Tuelekee mkoa wa Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewaagiza watendaji wote waliopewa dhamana na serikali kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo mkoani humo kufanya kazi hizo kwa kasi na kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa ndani ya muda uliopangwa. Maganga ametoa agizo hilo mkoani Kigoma wakati akifungua kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa kilicholenga kujadili mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2017-18 na kuwataka viongozi wasioweza kuendana na kasi waachie ngazi mapema. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya ushauri ya mkoa wa Kigoma wakiwa katika kikao cha pamoja kujadili mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2017-2018. Mwenyeji katika kikao hiki ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga, ambaye anatumia fursa hii kutoa maelekezo kadhaa kwa watendaji hawa.
Sasa hakuna kiongozi mgeni, kuanzia viongozi wetu wa kisiasa ambao walichaguliwa wananchi kama ni kwa mara ya kwanza, mpaka sisi watendaji. Kama wewe utasema ni mgeni, basi wewe utaendelea kuwa mgeni maisha yako yote. Hakuna mgeni hapa. Tufanye kazi ambayo viongozi wetu au wananchi waliotuchagua au kututeua wanatarajia.
Pili, akagusia suala la usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi.
Naitwa fedha kutoka wizarani huko ambazo zina msaada wa World Bank hazitumiki, na pengine zinapotumika hatusimamii vizuri tukahakikisha kwamba thamani ya fedha inapatikana. Miradi ambayo imejengwa na kumaliziwa hivi karibuni, mingine imeshaharibika, mibovu, na sisi tupo hapa tunatakiwa kuangalia kwamba kazi inafanyika inavyostahili. Kama joto la jikoni limekuwa jingi, toka jikoni, lakini kung'ang'ania alafu ufanye chochote, kwanza ni dhambi, lakini pili ni jambo lisilokubalika.
Maganga akasisitiza kuwachukulia hatua watu wote wasioendeleza maeneo yao.
Tuna maeneo makubwa yamekamatwa na watu ya ardhi. Niliagiza tuanzishe mchakato wa kuyachukua yale maeneo kwa watu ambao hawayaendelezi. Hilo liko ndani ya sheria na liko ndani ya uwezo wetu sisi kama mkoa. Ni ardhi yetu hii tumepewa na Mungu. Mtu ana eka 4,000, amelima eka 10. Wanakuja maliterature marefu makubwa makubwa hivi ya kuchokesha, hiyo wanaita fine print, vineno vidogo tu vidogo, alafu kurasa kama 60, miaka 6, miaka 8, hamna kinachofanyika.
Kikao hiki kimewashirikisha wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa mashirika mbalimbali ya umma, wabunge na wawakilishi wa vyama vya siasa, ambapo kiasi cha fedha shilingi bilioni 248.29 zimekadiriwa kutumika katika mwaka wa fedha 2017-18 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi. Mimi ni Egidius Audax, TBC, Kigoma.